Mara ya mwisho Cherry alinitumia message, ambia Nuru, tuko kwenye hali ngumu sana, akanitumia picha kamera ambazo za nyumbani kwao jinsi zilivyotolewa. Zimetolewa na polisi, alafu wanang'oa kamera bila hata utaratibu maalum. Seba Gundile ndugu Wise. Shukrani Mwakasubi, sijajua hapa ile ni Seba, najua ni Mungu. Hata kama sielewi sana, lakini najua Seba ni Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana. Be blessed. Watu wa TikTok naomba mshare live, tuko na Cherry atatuambia nini ambayo Watanzania wengi walitamani kujua, wanatamani kujua nini kilitokea. Eh? Wanatamani kujua nini kilitokea mpaka wakapata na pesa ya kukimbia huko ambako wamekimbilia, mpaka huko mahali walipo huko ukimbizini sasa hivi. Maana mahali popote pale, hata kama uko Somalia sio kwenu. Cherry ujambo? Cherry kwanza uje na nani? Uje na video watu wakuone. Hivi unakujaje
Watu wa Mungu hawayuni.
watu wanakupenda alafu unakuja unajifichaje yani? Yaani unajifichaje kwa mfano?
Nuru, usalama wangu.
Tutakuitia mama mwenye nyumba. So people share the live, share the live, share the live. Tutakuitia mama mwenye nyumba sasa hivi.
Mama mwenye nyumba muiteni jamani, watu wa Bunjubi mwambie tunamuita
Tutakuitia mama mwenye nyumba sasa hivi. Kiboko yako.
Kiboko.
Nani ya jambo? Mkiza jambo.
Ajambo,
Msalimie sana.
huyu hapa.
Ah, tindin, kubwa la maadui, tindin. Ndugu yangu. Huko utumwani umeamua kufuga ndevu kama Twaha sasa.
Naona wanashindana.
Na Twaha huyu hapa. Yani Twaha semwi. Twaha usemwi na mandevu yako hayo baba. Du.
Twaha kashati ya timu.
Twaha usemwi. Twaha unaweza ukapanda juu ndugu yangu na mandevu yako. The real fighter. Proud of you my brother. Twaha Mwaipaya. Oh, this brother ana fight sana kwa ajili ya Tanzania. Anapambana sana, anapambana mno, pambana mno. Yaani wote ambao mnapambana kwa ajili ya Tanzania, Mungu awatunze. Cherry, Mungu awaweke hai, muwe salama. Umemute sasa eh? Ah, mambo ya Valentine hayo. Sisi ambao hatuna wapenzi tutafurahi ya kelele. Takoma wala. Watu wamekaa kifuani mwa Haruni.
Nuru, Nuru, nimelala kwenye mto tafadhali, kuwa mtaratibu, sawa?
Sawa, sawa ndugu yangu. Hata kama tunapigania nchi, lakini kuna muda fulani lazima mjipongeze, au sio?
Nuru, tafadhali tuwaheshimu wananchi.
Hawa wananchi wanakupenda sana. Wanawapendeni mno.
Na mimi nawapenda pia wananchi.
Mkiza and Cherry. Yeah. Tony ni aje kaka?
Ah, poa poa kaka bwana, vipi huko?
Bwana Mungu ni mwema bwana, tunafurahi kuwaona.
Ah, bana tunashukuru bwana, tupo tumepata kanafasi kidogo, tumeingia hapa bwana.
Yeah.
Nyingine mara ya mwisho mambo ya umeme, mara ma internet na nini.
Yeah, last time tulipata hiyo nani, mlituambia hiyo changamoto.
Lakini leo tunashukuru tumebahatika kidogo. Ya,
Asa tunafurahi sana kuwaona. Ruge B.
ya tunashukuru sana bana.
Mimi nani kabla Cherry hajaanza Tony, naomba nikuulize swali moja.
Mm.
Wakati unapata habari kwamba polisi wamefika nyumbani kwenu,
Eh, eh.
wameng'oa kamera zenu,
Mm.
ulikopo huko kwenye mishe gani? Ulikopo huko umbali gani kutoka nyumbani kwenu?
Ah, hizo walikuja wakang'oa tayari, tuko na mke wangu tayari, kwa sababu wakati mke wangu ananiambia kuhusiana na habari za wanataka kuja nyumbani, Mimi nilikuwa sehemu moja wanaita Pugu huko, kuna mashamba mashamba huko.
Yeah.
Sasa nilikuwa huko shambani. Sasa ikabidi ni force nirudi Bunju sasa. Nikaenda kumfuata mke wangu alikokuwa amekimbilia ambako palikuwa kwa mama yake. Sawa. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua huko. Wakati sasa tunafanya harakati za kujaribu kujua sasa nyumbani nini kimetokea, sababu palikuwa na shemeji yangu pale, binti mdogo hivi. Wakati tunajaribu sasa kutaka
Okay. Mhm.
Wakati tunajaribu kutaka kujua nini kimetokea pale nyumbani, ndio huyo shemeji anatuonesha sasa nini kimetokea na nini, kwa sababu hatukuweza kukanyaga kabisa nyumbani, sababu alikuja mara mbili.
Okay.
Kwa hiyo tukamuomba tu atupigie picha hizo, kila kitu ambacho kimetokea, walichochukua, vilivyong'olewa, akawa ametupigia picha pale, tukaomba atuchukulie chochote ambacho pengine kitakuwa kimesalia cha maana. Basi tuliondokea, yani tuliondokea barabarani, hatukukanyaga nyumbani.
Du. Hiyo ni
Yani ni kama kuna watu waliachwa pale, wakiona tu tumesogelea pale ama tumeenda nyumbani sababu sio rahisi wawe waondoke afu warudi tena, kusema kwamba wawe wameondoka kabisa, hapana, wanaweza kawa waliacha watu karibu.
yeah. Ase, poleni sana bana. Poleni mno. Poleni, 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 poleni sana. Kwa sababu nakumbuka tuliwatafuta sana. Kawa naulizana na wakina Sativa, wakina nani, wakina Twaha pamoja na wale wanaharakati wengine ambao walikuwa wanaposti sana kipindi kile ambacho tunaposti mno. Mlikuja mkapotea mara pap. Hapo tukaanza sasa kuulizana. Unajua kile kipindi, ngoja niwaambie kile kipindi, hakuna kipindi tulikuwa kama familia moja kama ile kipindi cha harakati, watu wanakimbia, watu wanaenda huku na huku, huku na huku. Yaani tulikuwa ni kama familia moja ambayo tukisikia mtu fulani tu hayupo, kila mtu anachanganyikiwa. Ilikuwa ni habari ambazo ni mbaya sana. Na mimi hiyo siku nakumbuka nilipata message zilizopungua karibia kama 200 hivi.
Mm.
Wanauliza Cherry, Mkiza Cherry, Mkiza Cherry, Mkiza Cherry, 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 Cherry yuko wapi, yuko wapi? Mimi nilikuwa nawatia moyo, naambia yuko salama, yuko salama. Lakini kiukweli kabisa nilikuwa sifahamu nini kinaendelea. Ila zile kamera ambazo niliziona ambazo zimechomolewa, habari za kamera tena hapo ndo nikajua vitu viko intensive.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa ni mbaya sana. Okay, Cherry, unataka kuanzia wapi?
Tapandika tu. Tunajua tuko darasani, sio kwamba ni mtihani tunajibu.
Yeah, tunaanza zetu. Tuanze zetu, natamani Watanzania wafahamu sasa ilikuwaje, yani kuanzia mwanzoni, battle ilikuwaje na mlifanikiwa vipi kujificha mahali ambapo najua haikuwa rahisi mpaka mnachoropoka mikononi mwa katili Samia jambazi kuu.
Okay. Hiyo kwanza ninywe maji.
Sawa.
Kwanza kabisa nakumbuka ni hivi ilikuwa tarehe ngapi Nuru? Baby, ilikuwa tarehe ngapi? Ile siku tunakuja kuwa ilikuwa Novemba 11 if I'm not mistaken. Kama nitakosea mtanirekebisha jamani. Uzee.
Yeah, Novemba 11.
Eti uzee.
Novemba 11. Okay. Kumbe bado sijazeeka sana. Ni tarehe 11 mwezi wa 11. Kwanza kabisa palikuwa na fununu kwamba natafutwa, natafutwa, kwa makini.
Unajua bana, Watanzania kuna muda huwa tunapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo labda au ni watu tu wanaamua kunitisha, labda kwa sababu ya hivyo nilivyoamua kuzungumza na kadhalika.
Na Cherry, ngoja kwanza. Kuna watu wameniambia kwamba ni kupigia makofi wakati unakunywa maji, kwa sababu Samia alipigiwa makofi wakati anakunywa maji. Kupigia na vinanda wakati unakunywa maji. Haya, tuendelee.
Tanzania kwenye tabia. Okay. Kukaa kuna hizi fununu kwamba Cherry unaweza ukaja kuchukuliwa. Watu wengine si unajua tena wale waoga wakawa wananikanya, acha unachokifanya utaingia kwenye matatizo bla bla bla. Mimi nikaambia siwezi kuacha kwa sababu ninachokizungumza najua, sio kwamba tu nimekurupuka nikaanza kuzungumza, hapana. Lakini pia kwa upande mwingine nilikuwa naelewa kwa sababu unajua Watanzania wengi tumelelewa kwenye hali ya hofu, uoga. Kwa hiyo nikawaelewa, nikaona basi kidogo nikaitwa TRA. Nilivyoitwa TRA nikaenda nikaambiwa kuhusu swala langu la biashara, kwa sababu ndo nilikuwa nimefungua tu biashara recently. Pakatokea drama nyingi sana pale TRA, baadaye tukaondoka. Nilipotoka pale TRA nikaja nikafanya content. Basi watu wakaniambia, Cherry, usingefanya hivyo, unapofanya hivyo unajiharibia, unajitafutia uhasama na serikali bla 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 bla, kama kawaida yetu wa Tanzania. Basi mimi nikaendelea na maisha yangu. Kama wiki moja nafikiri au siku 5, sina kumbukumbu vizuri, akaja dada mmoja anaitwa Jessica na vijana wawili. Kaingia pale ofisini akaniuliza maswali mengi kwa sababu nilikuwa nasafirisha mwani mpaka nje ya nchi. Nilikuwa na uwezo wa kutoa mwani Tanzania na kuja this side bila shida yoyote. Akaniambia, wewe nani amekupa vibali, sijui una kibali cha uvuvi, sijui nini bla bla. Yaani vitu ambavyo hata nilikuwa sivielewi vinatoka wapi. Sema tu kwa sababu nilikuwa ni mgeni kwenye hiyo sekta na sielewi sana mambo ya sheria. Nikawa tu namsikiliza kwamba okay, kumbe iko hivyo, basi sawa. Takuja ofisini kwenu kufuata taratibu hivi na vile. Basi yule dada akasema okay, sawa. Yule dada akasema tumekupa muda wa kutosha, kwa sababu aliniita ofisini kwao, wakasema niende nikafanye makadirio, kitu kama hicho, kwamba waone biashara inaendaje, natakiwa kwenda mimi sikuenda kwa sababu at the time bado biashara ilikuwa it is not that big. Unajua bwana, unaweza ukafungua Nuru, sijui kama umeshawahi kufanya biashara au Watanzania wenzangu hapa comment section watasema unaweza kuwa umefungua biashara ndani ya miezi 6.
Ya, nilishaifanya biashara ikafa baada ya siku 3.
Nuru, una nini?
Baada ya siku 3 ikafa.
Basi mimi sikuenda, nikasema let me just give myself time. Lakini pia nikauliza watu wengine, akaniambia Cherry, jipe tu muda utaenda. Kwa hiyo alipokuja akaunganisha na hilo kwamba tulikuita ukawa mkaidi bla bla, akachukua mashine yangu ya facial akaniambia wataniita, until then nisifungue biashara. Basi kama unavyotujua Watanzania, mimi alivyoondoka huku nyuma kazi ikaendelea. Mimi nikaendelea na biashara. Haiwezekani mimi niweke nguvu zangu kwenye biashara afu wewe uje uniambie mimi nifunge biashara eti mpaka mniite. Hapana. Basi huku biashara huku ikiwa inaendelea, lakini huku nikiwa natafuta solution kwamba sasa kuna kitu gani kinatakiwa kufanyika. He, punde si punde. He. Naamka asubuhi ya tarehe 11 nimekaa hivi ofisini, namuona mama mwenye nyumba nyumbani kwangu. Hodi, karibu. Shikamoo dada yake, marahaba Cherry, ujambo? Sijambo. Amenikuta ofisini najiandaa kuanza kazi. Themanini kidogo, kabla sijaendelea hapa naweza nikawa emotion kidogo, kwa sababu kila nikikumbuka kwamba sijawahi kumfanyia udada ubaya nimeishi naye vizuri, nilikuta nyumba yake nikakarabati ili niweze kuishi kwa amani, nikakarabati hiyo ofisi. Ana biashara namuungishaga, namuheshimu, sijawahi kumvunjia heshima. Alafu ndo akawa mtu wa kuniuza, yani kila nikifikiria sipati jibu. Anyways, Basi akaja ile asubuhi akanisalimia, akaingia ofisini akaniambia, Cherry, samahani, unajua toka niwapangishe hapa sijawahi kuwa na namba ya mama yako wala namba ya mamake mumeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba namba ya mama wa mmoja wenu ili ni kesi ikitokea chochote, labda mmeharibu kitu, nyewe ni wapangaji wangu, kuna kuumwa. Aliongea yani kwa namna ya kunichota, kwa kunimanipulate. Mimi kwa upande wangu nikawaza yaliyo mema, nikasema huyu mama ni mtu mwema, nikasema dada yake ni mtu mzuri sana, ameniomba namba ya mama, kweli mimi ni mwanadamu naweza nikapata shida, inabidi amjulishe mama. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Unajua mtu kama mnaishi vizuri, huwezi kuwaza kwamba anaweza kukufanyia hivyo. Basi
Sawa.
nikampa namba ya mama yangu. Nilipompa namba ya mama akaondoka. Alipotoka na mimi nikatoka kule ofisini nikaingia nyumbani kwangu, kama nilivyosema live ya awali. Ofisi yangu na nyumbani ni pametenganishwa tu hivi na kibaraza. Ofisi ni huku, nyumba ni huku. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, ana mdogo wake mmoja anaitwa Mama Lisa. Huyo Mama Lisa alikuwa anafanya kazi ya usafi nyumbani kwangu. Na siku hiyo hiyo tarehe 11 jana yake alikuja mdada wa kazi wa kuishi sasa nyumbani kwangu, kwa sababu Mama Lisa alikuwa anakuja na kuondoka. Nilikuwa nahitaji mdada wa kukaa, sio wa kuja na kuondoka. Kwa hiyo jana yake nikapokea mdada mwingine ambaye nimeletewa wa kazi. Kwa hiyo hiyo kesho yake ilibidi Mama Lisa aje anisaidie kumfundisha huyu dada utaratibu wa nyumbani kwangu, kwa sababu yeye ni mdada wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu ndani. Nilipoingia ndani, wao walikuwa huko jikoni wanafanya mambo yao. Nilipoingia ndani, karibu naingia mlango wa chumbani kwangu sasa kwenda ndani, Mama Lisa akanikimbilia, akanishika miguu, akapiga magoti. Yaani akanipigia magoti chini.
Mandevu karibu. Bwana Mandevu karibu bwana.
Oh, hai.
Hai, mambo.
Poa.
Jamani msisikie vibaya nimekatisha story. Twaha ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo acha amsalimie ndugu yake.
Mtu wa maana kabisa.
Yeah.
Eh, basi sawa, tuendelee.
Tuendelee zetu.
Basi Mama Lisa akanishika miguu, akapiga magoti, akanishika miguu, akaniambia, Cherry, samahani, ninakuomba sana, yaani tusibishane, tusivutane, ninakuomba uondoke, unakuja kukamatwa. Nikamwambia anakuja kukamatwa na nani Mama Lisa? Akaniambia umemwona Jackie alivyokuja hapa akakuuliza kuhusu namba ya mama yako? Nikamwambia yeye. Akasema ametumwa na maaskari, na sasa hivi tunavyozungumza maaskari wako pale ofisini kwake anapouza kitimoto, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba yangu anasema anauza kitimoto. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndiyo. Nikapata hofu, yani ghafla tu nikaingiwa na hofu, yani nikaogopa, nikaona kama labda ni utani, labda sio kweli. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli. Nikaanza kupanic. Nikasema sasa nifanyeje? Nikiwa nawaza, akaniambia Cherry, ondoka, usiwe mbishi. Hawa watu wanakuja kweli na nimewaona watakuumiza. Sasa nikiwa nawaza na shangaa shangaa sasa nifanyeje? Yule mama akawa ameshatoka nje, ameita bodaboda, akaja akanivuta, akanitoa nikiwa nimeshikilia simu yangu tu. Basi nikapanda bodaboda nikaondoka, nikaenda mpaka kwa mamangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Bunjubi na mamangu anakaa sehemu moja wanapaita Mapinga. Basi nilipofika pale kwa mama nikamkuta mamangu hayupo, kwa sababu mamangu ni mtu wa kanisani. Nilivyouliza nikasema mama yuko wapi? Wakaniambia mama hayupo, ameenda kanisani, ila nikamkuta mdogo wangu wa nne. Nina mdogo wangu ambaye ananifuata hapa, alafu kuna mwingine sasa. Sasa huyu ambaye anamfuata huyu mwingine wa hapa nyuma yangu nikamkuta nyumbani. Ni mkubwa kidogo, ni binti ambaye amemaliza form 4. Nikamwambia Joy, mama yuko wapi? Akaniambia dada, mama ameenda kanisani, kuna nini? Nikamwambia naomba uondoke uende pale nyumbani kwangu. Yule mama Lisa, kwa sababu anamfahamu mama Lisa sasa, nikamwambia yule mama Lisa anayefanyaga usafi pale ndani ameniletea taarifa kwamba ninatafutwa na polisi na nimekuja kukamatwa. Kwa hiyo naomba pale uende pale nyumbani mdogo wangu kwa akili, uangalie mazingira kuna kitu gani. Mdogo wangu naye akacheka, akaona kama mbona kama ni michezo, sio kweli. Basi akatoka pale nyumbani kweli, nikampa hela, akatoka na bodaboda akaenda pale nyumbani. Alipofika nyumbani kwangu, kitu cha kwanza kunitumia Ni picha ya DVR, ni zile nyaya za DVR zimeng'olewa pale DVR ya kamera ilipokuwa inakaa, zimeng'olewa. Akanitumia hiyo picha kisha akanipigia simu akaniambia ni bora umeondoka. Wameondoka hapa sasa hivi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia mpe dada wa kazi simu, yule msaidizi sasa aliyeletwa, kwa sababu huyu mdogo wangu alikwenda masaa machache tu, yule dada alikuwa kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusikia kutoka kwake ni kitu gani kimetokea. Dada akapewa simu, dada akaniambia, dada, wamekuja hapa askari 7 na wamekuja wamebeba bunduki na wamefunga sura zao, na wawili wameruka ukuta kisha wakaenda kufungua geti kuwafungulia wenzao wapitie getini, kwa sababu geti lilikuwa limefungwa. Na mimi nafuga mbwa. Nashukuru sana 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 wale mbwa wangu walikuwa ndani, vinginevyo leo hii ningekuwa nimepoteza mpaka wao. Kitu funguo ya gari, wameondoka na gari, wamenavyo. Kamwambia hivi, wameondoka na vitu vyangu vya nini? Mimi ndo mwenye shida. Hivyo vitu wamevibeba wameenda navyo vya kazi gani? Dada akasema mimi sijui. Mimi naomba unipe nauli niondoke kwetu dada. Yule mtoto watu akawa anatetemeka, akaniambia hapana, mimi nimekuja kufanya kazi, lakini mimi nimekutana na wewe hapa, nimesikia wewe ni mtu mbaya, kwa hiyo naomba hela niondoke. Basi nikakata ile simu, nikampigia simu Tony, nikamwambia kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki kimetokea na tumepata tatizo hili na hili nyumbani. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, rudishe gari ya watu, kwa sababu alikuwa amekwenda shamba na gari ya watu. Nikamwambia rudisha gari ya watu kisha uje kunichukua, hakuna wema huku. Basi kweli alifanya haraka, akaenda akaitelekeza ile gari ya watu, kuna Shell petrol station akaiacha hapo. Kaja pale kwa mama akanifuata na bodaboda, hatimaye tukaondoka. Lakini kabla hatujaondoka nilimwambia mamangu, kwa sababu nilikumbuka Jackie alichukua namba yake. Nikamwambia mama, ni kama ndoto lakini ndio ukweli. Kuanzia leo naweza nikaondoka hapa, sijui ni lini tutaonana, lakini make sure upokei simu yoyote itakayopigwa. Mama akaniambia sawa.
Pole sana. Pole sana, inatia simanzi, na ukiwaza kwamba unaenda mbali afu unaacha ndugu zako, unakimbia without makosa yoyote kwa ajili ya kutetea uhai wako, inaumiza sana. So Cherry, pole sana. It's okay. It's okay to cry. It's okay. Just release it. Kwa hiyo tunapitia kipindi ambacho ni kigumu sana. Nafikiri hata brother Twaha unapitia hicho kipindi. Ni kwa sababu watu wanakuona unacheka, unatabasamu. Ila I know you guys mko kwenye kipindi ambacho sio kipindi ambacho ni kizuri.
Yeah, naombeni mnisamehe, nimekuwa emotional kidogo. Sorry.
It's okay, no problem. Pole sana. Kunywa maji, kunywa maji ili tupige zetu makofi tena. Take time. Pole sana.
Thank you.
Nuru, unatumia jina gani TikTok? Andikeni Ndolando. Ndio jina ambalo nalitumia kwa wale ambao wanataka kuja TikTok. Ndolando. Ndolando. Alafu pia watu hapa Instagram naombeni mshare live, share live. Watu 1000 ni wachache. Watu wanataka wajue ubaya wa Samia. Andikeni Ndolando utanikuta huko. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Tony Cherry, poleni mno. Lipini hilo jina. Nimepini Ndolando hapo chini. Angalia nimepini ya comment hapo. So Cherry, ukipata relief unaweza ukaendelea.
Okay, tuendelee.
Twenzetu.
Mnisamee jamani, I'm normally very emotional.
No, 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 it's fine. It's okay.
Haya, tuendelee basi. Nimelia kidogo kwa sababu ilikuwa kama utani ninavyomwaga mamangu, lakini ndo kweli, ndo mpaka leo ninavyowapa story, hatujaonana tena. Basi tukaondoka lile eneo. Tukiwa tunaondoka pale maeneo ya nyumbani kwa mamangu, nikamtafuta Nuru. Nafikiri Nuru unakumbuka.
Yeah.
Nikakwambia hali halisi ni kitu gani kinaendelea, kwamba tumeingia kwenye shida na tunatafutwa.
Pastor Kabigumila, karibu sana kaka. Good to see you.
Lakini pia kipindi tukiwa njiani tunakimbia, kuna namba zilikuwa zinatupigia ambazo zimeandikwa private. Nafikiri zile namba ni zile namba ambazo zinakuwa zinasetiwa ili usione namba inayokutafuta. Hatukupokea. Kwa hiyo tuliondoka lile eneo tukaenda mbali sana, ni mbali mbali nje ya Dar es Salaam, na tukapata msaada kupitia Twaha. Twaha alituunganisha na mwanasheria fulani, nisingependa kumtaja mpaka labda huko baadaye mbeleni.
Yeah.
Yule mtu akatupa msaada. Lakini kabla hii misaada haijatufikia, kiukweli tuliteseka sana. Ilifikia kipindi tulilala hadi sehemu ina kunguni. Sio kwa sababu hatuna fedha ya kwenda kutulaza sehemu ambayo haina kunguni, ila kwa sababu tu kwa wakati ule hauwezi kwenda kulala sehemu ya starehe, hauwezi kwenda ku you know.
Yeah.
Kwa hiyo tulipitia wakati mgumu mno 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 mno, yani sana. Baada ya kama wiki mbili wiki tatu hivi ndipo tulipoweza kuondoka Tanzania. Baada ya kuondoka Tanzania tukapitia changamoto pia za hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu, Watanzania wametutetea na bado kuna watu wema wanaendelea kututetea. Kama tujuavyo, the world is full of bad people, lakini pia the world is full of good people.
Exactly.
Yeah. Kwa hiyo ni kweli kwa sasa sisi ni wakimbizi, tunapitia wakati mgumu. Unajua, ukishazoea lugha ya kwako, nchi yako, mazingira yako, chakula chako, hali ya hewa ya kwako, alafu ghafla ukabadilisha nchi ukakuta kila kitu ni kipya. Lakini mbaya zaidi ni namna ambavyo uchumi, wewe Nuru unaelewa, uchumi wa nchi yetu ni uchumi mdogo sana ukilinganisha na nchi ambazo tupo kama wakimbizi.
Yeah.
Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Kuna mambo mengine mengi ningependa kuyazungumza, lakini nikiyazungumza kwa wakati huu haitakuwa sawa. Yatasababisha matatizo kwa baadhi ya watu, lakini pia hata kwetu. Lakini kwa wakati sahihi tutaendelea kuwaambia na kuwajulisha na kuwaelekeza ni wapi tulipita, palitokea nini mpaka tukafika kwenye hizi nchi za watu za ukimbizi, ilikuwaje. Hivi vitu vyote tutasema, tupo nchi gani, tunafanya nini. One day someday haya mambo yote yatakuja kwenye mwanga. Lakini kwa sasa hivi ni uongo ndugu zanguni. Hata mawasiliano tu ya kawaida ya kusema labda tuna namba za simu za nchi ambayo tupo tuweze kuwasiliana na ndugu zetu, hatuna. Tuna mitandao tu ya kijamii, Instagram na TikTok. Kwa hiyo hakuna chochote, yaani tuko tu kama wafungwa fulani, lakini hatuishi kule magereza. Maisha sio marahisi, lakini we hope for the better. Tunaamini kesho yetu itakuwa njema na siku moja haya mambo yatakuwa story.
Inshallah.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, huo ndo ukweli, ndo ubaya Jackie alionifanyia. Na kiukweli kabisa nimesema siwezi kumsamehe mama mwenye nyumba, na wakati utafika pia nitapost picha yake, kwa sababu watu wa Mungu, kuwa mtu mwema au kuwa mtu mstaarabu haimaanishi sasa watu ndo wakupande au wakufanye wao wanavyotaka wao. No, sio kweli. Na especially mtu ambaye amekaa na wewe kwa uzuri. Unajua bora hata ningekuwa ni mtu mbaya, labda tuseme nimemfanyia ubaya huyu mama, eh? Labda ni mpangaji msumbufu, haulipaji kodi, una shida. Leo hii hebu fikiria, kuna watu wengine wanaweza kaona sio jambo zito, lakini hili jambo ni zito sana. Mimi nina familia kubwa inayonitegemea.
Ah, hilo sio jambo dogo. Hilo sio jambo dogo.
Mama yangu mimi ni mtoto wake ambaye ananitegemea. Anategemea mwanangu afanye kazi basi apate hata kalaki moja anikumbuke na mimi hapa. Na wadogo zangu wawili wanasoma. Mimi ni dada yao, wananitegemea. Wanawish dada yetu leo atufanyie jambo. Haya, haupo, umepotea, wewe umeshakuwa mkimbizi, inakuwaje? Na bibi yangu yule niliwapostia hapa Manima, nilitakiwa nimrudishe kwake Lawi, lakini haiwezekani, yuko ameganda Bunjubi, Dar es Salaam huko Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu mjukuu wake tayari nimekuwa muhaini, hamna kitu naweza kufanya tena, na siwezi kurudi Tanzania, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, sio mwaka huu, sio mwakani, mpaka pale haki itakapodondoka na watu ambao wanahatarisha maisha yetu watakapoondoka. Just like that, in a blink of an eye, maisha yangu yote yamebadilika. Yaani sijui nisemeje. Eh? Really? Wow, perfect. Just in a blink of an eye, maisha yetu yamebadilika, yani kila kitu kimebadilika. Kutoka kuwa mtu huru unayefanya kazi zako kwa uhuru, fanya biashara, uliyejiajiri, mpaka kuwa muhaini, kimbizi, a stranger, just nobody. Sio rahisi.
Nani kuna watu kuna
Kusema basi hata kama hata labda mtu hata useme ulimtukana mtu, nyie wote ni mashahidi, watu wa Mungu. Hebu mtu alete hapa content aseme Cherry content ulitukana ukamdhalilisha labda Samia, labda mtu yoyote. Kuongea ukweli na haki. Eh? Je, mtu angekuwa anaongea kwa matusi na kukutukana ingekuwaje? Leo hii tu unabadilisha maisha ya mtu. Mimi ni mama, mimi ni mtu mzima na miaka 32 sasa hivi, unanivurugia my life, unategemeaje? Sio mimi sio binti mdogo kusema nina miaka 20, 25. No. Niko third floor na miaka inakwenda very fast. Na ndoto zangu, I have my dreams ambazo nilikuwa nazifanya na kuzitekeleza na nyingine tayari zilikuwa zimetimia. Leo unakuja unanirudisha nyuma hatua 100.
Why? Kwa sababu tu nimesema tunataka haki nchini kwetu, kwamba rais ni nani hatakiwi kuzungumzishwa, hatakiwi kuambiwa jambo. As a president unatakiwa kusikia maoni ya wananchi, na wananchi wanasemaje, unawafanya nini wananchi wako, what's going on, wana shida gani? Ndio maana yake viongozi ni wapumbavu kila siku na vitambi vyao wanasema wanafunzi wanafeli shule kwa sababu hawana nidhamu. 100 of kids wanafeli shule kwa sababu hawana nidhamu, sio kwa sababu nyinyi mnapata tu vitambi kwenye uongozi kama mmebeba mapacha huko tumboni na mnaacha kuboresha rasilimali za nchi, vijana wapate elimu ili waweze kukomboa nchi yao. Mnataka waendelee kuwa vilaza, wapumbavu, wajinga ili muendelee kuwatumia.
Poleni sana. Kuna watu wanatamani ungetoa location ya hiyo nyumba. Unajua sasa hivi tuko na TFF, eh? Tanganyika Freedom Fighters.
Na ubaya bwana, kabla location ya nyumba ni Bunju B, nyumba ni namba 6, iko mtaa unaitwa kwa Mzee Mtihani. Wako wananchi wema sana Bunju B. Mkifika pale kwanza, mkifika huo mtaa kwa Mzee Mtihani, mkinielezea tu, watu walikuwa wananifahamu. Mdada mwenye mbwa ana tattoo, kwa anapitaga hapa na gari, they know me. Kwa hiyo watakuelekeza kwamba nyumba alikuwa anakaa ni ile pale. So wakienda kunisaidia nitawashukuru sana. Wanasema dawa ya ubaya ni ubaya. Wanasema anayeua kwa upanga na afe kwa upanga. Haiwezekani uue kwa upanga alafu tukuue kwa sumu. No.
Exactly. Kwa situation ambayo tumefikia sasa hivi wa Tanzania, kwa sababu tumeomba maandamano ya amani wakatafsiri kwamba ni vita.
Yes.
Tumebakia kuwa
Yes, alafu kwanza nimekumbuka, nilisahau hapa. Nafikiri hata last live nilisema Nuru. Nilimpigiaga simu huyu dada kabla sijaondoka Tanzania, nikamuuliza. Nikamwambia, dada Jackie, mimi na wewe tumeishi kwa uzuri. Hebu sema kweli, ni nini nilikukosea mpaka wewe ukaamua kushirikiana na askari mimi nije kukamata? Unajua kama mwanadamu, sawa eh? Kama ningekuwa nina makosa, unajua labda kama nilivyokuwa nazungumzia masuala ya haki, angenifuata akaniambia hivi, Cherry, tafadhali sana naomba uhame nyumbani kwangu. Si ndio Nuru?
yeah,
Tafadhali sana naomba uhame nyumbani kwangu, mimi si feel safe kukaa hapa kwangu na kuwazungumzia serikali. Mimi ningeondoka, hakuna shida. Yaani kiroho safi tu. Au basi kama mwanadamu mwema ambaye nimeishi naye kwa utu na utulivu, angeniambia, Cherry mdogo wangu, naomba uondoke hapa, maaskari wanakuja kukukamata na mimi wameniambia nisikwambie chochote. Kama alivyokuja tu kuniambia mdogo wake, kisha akaondoka. Kisha akaenda zake tu akasema basi sawa. Jamani, maaskari wangefika, yuko wapi, yuko wapi? Si ndio hivyo kama walivyofika tu wamenitafuta yeye, nimekosekana, ingeisha.
yeah,
Sijui tunaelewana vizuri Nuru.
yeah.
Lakini sio kumwambia mdogo wake ole wako. Ole wako uende kumwambia huyo Cherry chochote, kwa sababu mdogo wake alikuwa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo akahofia kwamba yule mdogo wake anaweza akaniambia mimi. Akamwambia ole wako. Ina maana alikuwa amedhamiria mimi nikamatwe.
Watu
Yaani kitendo cha kumwambia mtu ole wako, it means usimwambie chochote, mwache aje kukamatwa, haikuhusu. Yeye ana
eti wanasema mwachie Mungu. Sasa hivi hatumwachie Mungu. Hatumwachie Mungu. Hatumwachie Mungu. Yaani sasa hivi hatumwachie Mungu. Weka shoka.
Mimi naomba niwaulizeni swali. Mnaposemaga tumwachie Mungu, kwani ni Mungu ndo anatumaga watu wafanye hivyo? Unajua kuna makosa ya bahati mbaya na hayo yanapaswa kusamehewa. Hivi lakini unamfanyia mwanadamu mwenzako kosa la makusudi expecting huyo mtu akusamehe, amwachie Mungu. Why lakini kwa nini wanadamu tunakuwa hivi? Yaani unanifanyia ubaya makusudi. You are killing me. Stab my back makusudi, unachukua kabisa kisu unanichoma mgongoni, kinazama, kinanipa maumivu, I'm bleeding and you're saying sorry.
And you're expecting me to say it's okay, I'm leaving this on God's hand. Watu wa Mungu, mimi ni Msambaa plus Mwirak, I don't forgive, sisamehi. Dada Jackie siwezi kumsamehe, acha iweje, ije mvua iwe jua, hawezi kupata msamaha.
Yeah. Yeah, kwa wale ambao mmechelewa jamani, ilikopo ni ameshaelezea. Nafikiri tunaweza tukaposti, tutaposti baadaye muweze kusikiliza.
Watu ambao mnasema nisambaze picha, msijali jamani, mimi tayari ni muhaini. Picha yake nitaposti, sio yake tu, familia yake yote nitawawekea hapa, msijali. Nitawawekea mume wake, watoto wake wote hapa. No. Na yeyote anaenda kupanga hiyo nyumba nilotoka mimi, ajue kuna machozi yangu hapo.
Yeah, yani analala, unalala unaota tu CHERRY anakimbizwa. Unajiuliza
Kabisa.
vipi tena mbona unaota CHERRY anakimbizwa? Alifanyia ubaya hapo.
Wewe nenda kapange hiyo nyumba, lakini jua tu, jua tu kuna ubaya umetendeka hapo.
Watu wana usongo sana, wanatamani location.
Na TFF lazima waende. Ila mi nilimwambia, nikamwambia sawa, hakuna shida, tutaonana onana, sisi ni people, tutasomana.
Haki ya Mungu. Nani bwana, Twa tunashukuru sana kwa support ambayo ulimpa CHERRY. Twa, umeenda wapi ndugu yangu?
Yeah, kwa kweli sio Twaha tu. Tukisema ni Twaha tu tutakuwa tunakosea. Twaha ni the leader but ni watu wengi Nuru. Ni Twaha, ni wewe na wale wengine wote na lile jopo. Itafika tu wakati watu wa Mungu mtajua, ila amini nawaambieni watu wazuri duniani wako, watu wenye utu na utulivu, watu wenye upendo. Hii ni wazi. Achana na mambo watu wanasemaga, watu siku hizi watu ni wabaya sana, watu sijui ni nini. Ni kweli watu ni wabaya kama nilivyohadisia, kuna watu kama Jackie, people are bad. But trust me, kama watu wengi walivyo wabaya, vivyo hivyo kuna watu wengi ni wazuri, na mfano wao ni Twaha, ni Nuru na wengine wengi. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, nawashukuru sana. Nyewe wenyewe mnaelewa ni kiasi gani tunawashukuru.
Ya watu wanauliza vitu, ulijaribu kufuatilia vitu?
Vitu vya hapo nyumbani kwangu, si ndio? Yule mama alitufukuza, yani siku ile ile mimi nilivyotoka Tanzania. Can you imagine? Yani yule mama kesho yake alikwenda pale, no, nafikiri kesho kutwa yake alikwenda pale akawaambia, ndugu zangu, tunaomba muondoke, muhamishe vitu vyenu kwa sababu tayari hapa kumeshaleta shida na kashikashi za maaskari, hatuna imani na nyie, mnaweza mkafanya kitu kibaya kwenye hii nyumba, kwa hiyo naombeni muondoke. Kwa hiyo ndugu zangu ikabidi wapambane, wakapambana, wakahamisha kila kitu pale ndani, wakaondoa na mbwa wangu. Basi emfikiria leo hii tunateseka huku. Unajua bana, Twaha au Nuru, sijui kama ameshawahi kufuga au mtu yoyote ambaye yuko hapa comment section ambaye ameshawahi kufuga mbwa bwana, wana kipengele sana sana.
Yeah, mimi nimewahi.
Lakini maskini ya Mungu sasa hizi hatujui. Mtu anaweza akamwambia nawaangalia wako sawa, wamekula, wameoga, lakini unajua uangalizi wako wewe mwenyewe na mtu mwingine ni tofauti. Kwa hiyo yani, acheni tu watu wa Mungu, ni maumivu makali na makubwa na mengi tunayoyapitia, lakini tunajikaza. Sasa utafanyaje? Ndio imeshatokea, kilichofanyika kimefanyika.
I say. Ngoja nipandishe nani brother Twa.
Yeah.
Kama kuna mtu anataka kuuliza maswali, mnaweza mkapanda juu hapa ukauliza swali.
Yes.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi nilikuwa nikimsikiliza CHERRY kwa sababu Najua kwa mtu wa kawaida anachozungumza CHERRY anaweza asielewe, kama ni mtoto wa mama anaishi nyumbani, anaishi na familia zake, ana uhuru wa kufanya chochote wakati wowote, wa kwenda popote, hawezi kuelewa. Lakini kuna maisha mtu unaweza ukaishi ambayo hukuwahi kufikiria kama unaweza ukaishi, na kosa lako kubwa tu likawa ni kupigania katiba mpya, yani kutaka watu wasitekwe wala wasiuawe. Unaweza ukapitia maisha kama ambayo anapitia CHERRY. Kwa hiyo lakini wakati mwingine tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tunapitia, kwa sababu huenda tusipopitia hiki tungeona kama Tanzania sehemu salama sana ya kuishi, tungeona kama hatupaswi kupigania haki, kwa sababu sisi tunachopigania ni katiba mpya, tunapigania haki ya kuishi, tunapigania haki ya Watanzania kuchagua viongozi wanaowataka, tunapigania uhuru wetu sisi binafsi. Mimi niweze kuikosoa serikali, niiseme serikali, na mwisho wa siku maisha mengine yaendelee, kama ambavyo wao wanaweza wakasema, wakaja wakatusema sisi wananchi kama tuliziki na maisha yanayoendelea Tanzania tuhamie Burundi, alafu wakaendelea kukalia viti na maisha mengine yakaendelea. Kama ambavyo wao wanaweza wakateka mtu wakapoteza, wakampoteza Polepole, wakamua Alphonce Mawazo, wakampoteza Beni Saanane, wakasingizia vijana wa Kitanzania kesi za uhaini, alafu wao wakaendelea kuishi tu, maisha mengine yakaendelea. Na sisi tunataka tukiisema serikali, tukikosoa serikali kwa mujibu wa katiba, tuendelee kuishi na maisha yetu, kwa sababu yani maneno ya CHERRY, yani mtu kama CHERRY ana madhara gani kwa serikali? Yani maneno yangu mimi nikikusema kwa maneno, wewe una bunduki, una magereza, una usalama wa taifa, una jeshi, unaogopa maneno? Polepole ameuawa kwa sababu ya yani amepotezwa kwa sababu ya maneno.
Imagine.
Watu wanatekwa kwa sababu ya maneno. Si hatuna bunduki, si tunazungumza maneno. Excuse me.
It's okay.
Wanachopaswa kufahamu kama Mwenyezi Mungu bado ametupatia hali hii tulionayo na pumzi, hatuwezi kufumbia macho mabaya, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kupiga magoti. Wanaweza wakachukua roho zetu, lakini hawawezi wakachukua dhamira zetu. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kunyamaza, kwa sababu matatizo ya Tanzania bado hayajaisha.
Kabisa.
Sisi hatukuandamana tarehe 29 ili tuuawe, tuliandamana tupate mfumo huru wa mahakama, tuliandamana tupate bunge huru, tuliandamana wananchi wapate haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, tuliandamana utekaji ukome Tanzania, lakini huo wote haujakoma. Kwa hiyo nikwambie tu CHERRY kwamba kila atakayetenda mabaya kuna wakati wake, yote ambayo umepitia CHERRY. Wapo ambao watu wamekufa, kwa hiyo mshukuru Mungu kwa uhai wako.
Kabisa, namshukuru sana.
Wapo watu wamepigwa risasi, watu wamepigwa risasi, watu wametekwa, wengine kupata hata hiyo bahati ya kukimbia, wametekwa, wamepotezwa, wakina Deusdedith Soka, wakina Polepole na watu wengi sana, maelfu ya Watanzania wametekwa.
Yaani kweli mimi mwenyewe nimeshuhudia. Yaani kweli.
Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu kwa uhai ulionao, lakini usinyamaze, endelea kusema. Najua maisha ambayo unaishi hivi sasa hukuwahi kufikiria kama ipo siku utaishi, lakini ni swala la muda tu, ukombozi utapatikana, ukombozi utapatikana.
Mm.
Kwa hiyo usinyamaze, usirudi nyuma. Sisi tupo, tunajua tunachokifanya ni hatari kwetu, ni hatari kwa familia zetu, lakini kwa mapenzi mema ya nchi tutaendelea kusema. Leo mwenyekiti wetu sisi Chadema yupo gerezani, naye kwa maneno tu, yani Samia na serikali yake wanaogopa maneno. Yani kosa la Tundu Lissu ni kusema ukweli na kusema hoja ambazo mtu mwingine hawezi kujibu, wamemweka gerezani. Kwa hiyo Tundu Lissu ameshindwa kumuua na kumteka kama watu wengine, washampiga risasi ikashindikana, Mungu amezuia asiuawe. Kwa hiyo amesema maneno ambayo serikali yake yote ya CCM na viongozi wote wa CCM wameshindwa kuyajibu.
Mm. Mm. Mm.
Wameona bora wamkamate Tundu Lissu wamweke gerezani kwa sababu hawawezi kujibu hoja zake. Ili tu kujibu hoja zake ni kumweka gerezani basi. Kwa hiyo hawana uwezo wa kujibu hoja. Wewe ukizungumza leo maneno utatekwa, utapotezwa.
Mm.
Ukizungumza maneno utakamatwa, utapelekwa mahakamani, kwa sababu hawana uwezo wa kujibu hoja. Na sisi tunataka tuwe tuna viongozi wanaoweza kujibu hoja za watu. Hawa ambao wameshindwa kujibu hoja wapumzike, waende wakalea wajukuu. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Ya, mimi nitaendelea kuwatia moyo sana wanaharakati. Yaani msikate tamaa. Tunapitia kipindi ambacho ni kigumu sana, lakini tunamwamini Mungu. Kwa sababu tukisema tunanyamaza kimya, tunaelekea ni kubaya zaidi. Kuna muda fulani tunakata tamaa kama wanadamu, kwa sababu unajua sisi wanadamu bwana, nguvu zetu zina kikomo.
Unanielewa? Na hata uvumilivu saa nyingine ni Mungu tu anatusaidia. Guys, nashushwa sasa hivi afu narudi tena. Toa, naomba urudi tena nani Cherry. Ile system wameanza tena. Sekunde 12, 10,